Ogopa tapeli, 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 tapeli. Hello. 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 Access Tech Help and Support. Ah, nani huyu? Okay, Mr. Jacob Florian Chawala, Florian Chawala, Florian Chawala, Florian Chawala, Florian Chawala, Florian Chawala.
Mr. Jacob Mr. Jacob Mr. Jacob Mr. Jacob Mr. Jacob.
Habari, naitwa Fatma, karibu nikusaidie tafadhali. Naongea na nani?
Naongea na Mr. Chawala hapa.
Naomba nikusaidie.
Asante. Ase, kuna message inasambaa sambaa kwenye makundi yetu ya WhatsApp inahusiana na mambo ya ofa kwamba ukiweza kutuma makundi ya WhatsApp 12
Ndio.
unapata shilingi za Kitanzania 87,500. Ni kweli mna kitu kama hicho?
Asante kutufahamisha kuhusiana na swala lako, lakini pia pole sana. Tunasikitika kwa kutaarifu kuwa ujumbe uliopokea hautoki Vodacom. Tafadhali kuwa makini na matapeli wanaojaribu kujipatia fedha kwa njia ambazo sio za kihalali, kwa matapeli.
Jacob, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, karibu msaidie.
Asante. Samahani, nauliza hapa,
Ndio.
hivi mna website inayoitwa vodacomzawadi.com eh?
Hiyo sio sahihi.
Asante.
Hatuna kitu kama hicho, na Vodacom haiendeshi zawadi yoyote na haitoi zawadi yoyote.
Maana ni kweli kuna message ya namna hiyo.
Hatuna hiyo, ni taarifa ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio sahihi, au ni matapeli.
Aha. Kaka Chawala, nakupa pole sana, watu hao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio. Alright, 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 alright. Matapeli wa mitandaoni, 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 mitandaoni. Kuna ujumbe unasambaa sana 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 siku hizi kwenye mitandao ya kijamii na hasa WhatsApp. Ujumbe huo unatoka kwa watu wanaojiita vodacomzawadi.com. Ujumbe huo unasema kwamba zawadi, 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 ofa, ofa, ofa. Ikiwa utaweza kutuma ujumbe huu au linki hii au kiungo hiki kwa makundi ya WhatsApp zaidi ya 12, basi utaweza kujipatia shilingi za Kitanzania 87,500. Pata fedha hizo ili uburudike na weekend, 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 weekend. Zawadi, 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 ofa, ofa, ofa. Ikiwa utabonyeza kiungo hicho, kinachotokea ni kwamba utaingia ndani ya tovuti inayoitwa vodacomzawadi.com na hapo utaanza kutuma ujumbe huo kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp. Na wakati unatuma ujumbe huo kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp, tovuti hiyo itakuwa inakuonesha kiwango cha mafanikio ya utumaji wa ujumbe wako kwa asilimia, lakini utajikuta kwamba kila unapojitahidi kukamilisha 100% inashindikana. Na hata kama utaweza kufikisha 100% ya mafanikio ya utumaji wa ujumbe huo, hufanikiwi kupata hizo shilingi za Kitanzania 87,500. Vipi, umeshawahi kuuona ujumbe kama huu? Umeshawahi kuusoma ujumbe kama huu? Vipi, na wewe huwa unapata jumbe za kupokea zawadi? Je, ujumbe kama huu umeshawahi kukufikia kwenye kundi lako la WhatsApp? Basi ujumbe huu ulienea sana, ulisambaa sana hadi ukamfikia Mr. Jacob Florian Chawala kwenye makundi mbalimbali ya WhatsApp aliyojiunga nayo, na hatimaye ukafikia kwenye kundi la WhatsApp aliloliunda siku za hivi karibuni linaloitwa Access Tech Help and Support.
Baada ya Mr. Jacob Florian Chawala kupata ujumbe huo, moja kwa moja hakuamini. Haraka haraka akachukua sikanu yake, akaamua kuwapigia watoa huduma wa kituo cha huduma kwa wateja cha Vodacom ili aweze kupata uhakika wa ujumbe huo. Mr. Jacob Florian Chawala aliamua kuwapigia watoa huduma wawili katika nyakati tofauti tofauti ili aweze kupata ukweli wa ujumbe huo, na ikiwa kweli kampuni ya simu ya Vodacom inatoa zawadi kama hiyo ya shilingi za Kitanzania 87,500. Watoa huduma hao sana sana walimsisitiza Mr. Chawala kuwa asiuzingatie ujumbe huo na kwamba ujumbe huo unatoka kwa matapeli. Karibu, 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 karibu.
Thank you.
At hold call Bluetooth Bluetooth
Kwa kuchagua Vodacom na karibu Vodacom. Bonyeza 2 kuongea na mtoa huduma wetu.
2.
Habari, naitwa Fatma, karibu nikusaidie tafadhali. Naongea na nani?
Naongea na Mr. Chawala hapa.
Naomba nikusaidie.
Asante. Ase, kuna message inasambaa sambaa kwenye makundi yetu ya WhatsApp inahusiana na mambo ya ofa kwamba ukiweza kutuma makundi ya WhatsApp 12
Ndio.
unapata shilingi za Kitanzania 87,500. Ni kweli mna kitu kama hicho? Yaani niko kwenye kundi moja la WhatsApp sasa nimekutana na hiyo message.
Sawa sawa, kama nimekuelewa vizuri, ni kwamba kuna message ambayo inasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba kuna hela ambayo mteja anaweza akapata. Je, niko sahihi kwenye namba hii au namba nyingine?
Ala,
Umetumiwa kwenye namba hii au namba nyingine?
ni namba nyingine hii.
Asante kutufahamisha kuhusiana na swala lako, lakini pia pole sana. Tunasikitika kwa kutaarifu kuwa ujumbe uliopokea hautoki Vodacom. Tafadhali kuwa makini na matapeli wanaojaribu kujipatia fedha kwa njia ambazo sio za kihalali. Tunakushauri usitoe taarifa zako kuhusiana na M-Pesa kwa mtu yoyote anayejitambulisha kama mfanyakazi wa Vodacom au usipokee maelekezo yoyote kutoka namba yoyote kuhusiana na akaunti yako M-Pesa. Epuka matapeli, sawa? Ujumbe hautoki Vodacom, sawa?
Okay. Oho.
Natumaini maelezo niliokupatia umenielewa.
Asante sana.
Kuna tatizo lingine nikusaidie?
Sina hilo tu ndio limenishangaza maana inasambaa.
Pole sana. Asante sana kuchagua Vodacom, naomba nikutakie siku njema.
Asante. Asante, asante.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Huduma qual
Bonyeza 2 kuongea na
2.
Habari yako
Salama, habari za kazi bwana.
Jacob, habari yako?
Salama, habari za kazi.
Nzuri, karibu msaidie.
Asante. Samahani, nauliza hapa.
Ndio.
Hivi mna website inayoitwa vodacomzawadi.com eh?
Kama nimeelewa vizuri swali lako, naweza kama tuna website ya nani vodacomzawadi.com.
Sawa kabisa.
Sasa mfahamisha swali lako na pole kwa usumbufu uliopata. Hatuna taarifa inapita pita kwenye mitandao ya kijamii inasema kwamba tunatoa zawadi.
Sawa kabisa.
Sio hiyo, sio sahihi.
Asante.
Hatuna kitu kama hicho, na Vodacom haendeshi zawadi yoyote na haitoi zawadi yoyote.
Ya, maana ndio swali ambalo lilikuwa linafuata kwamba hivi mna mpango wote wa kuwazawadia wateja wa Vodacom waliotumia huduma ya M-Pesa kwa muda wa miezi mitatu? Maana ni kweli kuna message ya namna hiyo.
Hatuna hiyo, ni taarifa ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii lakini sio sahihi au ni matapeli.
Aha.
Maana maelekezo nakupatia umeelewa.
Nimeelewa. Sasa hao mnawabainije au niwatumie link yao kwa namna gani nyinyi?
Na hiyo taarifa sisi tunayo, tuna taarifa tunayo na tumeshatuma moja kwa moja kwa watu ambao wanafuatilia kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao, tumeshatuma kwenye website zetu kwamba hiyo taarifa ipuuzwe, sio sahihi.
Ah. Okay. Aha. Kwa
Pole sana kwa usumbufu ambao umejitokeza.
asante. Kwa hiyo mtawadhibiti kwa namna fulani hivi.
Ndio.
Kwa kweli kwa sababu anapotosha kweli jamii.
Pole sana mteja.
Asante bwana.
Siku njema.
Kutokana na majibu hayo mazuri na sahihi aliyopewa Mr. Jacob Florian Chawala na watoa huduma wa kituo cha huduma kwa wateja cha kampuni ya simu ya Vodacom, basi naye anakushauri wewe mtumiaji wa mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp kwamba usiuzingatie ujumbe huo. Lakini pia Mr. Jacob Florian Chawala anakushauri kwamba usipende kubofya links au viungo vyovyote visivyoaminika au usivyo na uhakika navyo vinavyotumwa kwenye kundi la WhatsApp ulilojiunga au katika mitandao ya kijamii uliojiunga nayo na vilivyotumwa kwenye barua pepe yako. Kwa hiyo ninakutahadharisha mdau wa Access Tech Help and Support kwamba ujumbe huo ni feki, ni wa uongo, ni wa bandia na si wa kuuzingatia, kwani ukiwa una tabia ya kubofya bofya linki au viungo kama hivyo visivyo na uhakika au visivyoaminika, kuna uwezekano mkubwa wa kuiathiri sikano yako kihasi. Yaani unakuwa unawakaribisha wadukuzi kwenye sikano yako, yaani unawapa urahisi wadukuzi waweze kuivamia au kuidukua sikano yako, waweze kudukua taarifa mbalimbali zilizoko kwenye sikano yako. Lakini pia unaweza kuifanya sikano yako iweze kushambuliwa na virusi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kabla hujabofya linki au kiungo chochote ulichotumiwa kwenye kundi lako la WhatsApp au barua pepe au kwenye mtandao wowote wa kijamii uliojiunga nao, hebu fanya utafiti wa linki au kiungo hicho ulichotumiwa. Kwa hiyo unaposikia jumbe za namna hiyo zinazotaka upokee zawadi, usikimbilie jumbe kama hizo. Usizikimbilie. Weka mbali na watoto jumbe kama hizo. Usizikimbilie. Utatapeliwa, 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 utatapeliwa. Tafakari kabla ya kuchukua hatua. Hatua, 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 hatua. Fanya uchunguzi ndipo uamue, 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 uamue. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu wao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Watu hao wameenea sana kila pembe mitandaoni, kazi yao kuibia watu, jina lao matapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu wao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Watu hao wameenea sana kila pembe mitandaoni, kazi yao kuibia watu, jina lao matapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Huuzia watu sikanu, kompyuta hata modemu, hujifanya kutoa zawadi, ogopa sana tapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Huuzia watu sikanu, kompyuta hata modemu, hivyo vyote ni vya bandia, ogopa sana tapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Watu hao wameenea sana kila pembe mitandaoni, kazi yao kuibia watu, jina lao matapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghayo, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Huuzia watu sikanu, kompyuta hata modemu, hujifanya kutoa zawadi, ogopa sana tapelio.
Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghaio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Uzia watu sikanu, kompyuta hata modemu, hivyo vyote ni vya bandia, ogopa sana tapelio. Kaka Chawala nakupa pole sana, watu hao ni walaghaio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio, wanaitwa tapelio, wanaitwa matapelio.
Pole sana kakao.
Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu, karibu ndani ya Access Tech Help and Support. Subscribe, jiunge, like, ipende, comment, toa maoni yako na share video, sambaza video hii kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine, kwa watu wengine. Asante sana. Ciao, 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 ciao.